Si unajua sasa hapa hivi Kenya kumekuanga na mastori na kuna kuanga na madrama mingi around reconstitution ya IEBC. Na sasa vile tunabonga saa hizi, jana Junet alikuwa anasema hata aeke bro yake hapo kwa hiyo kiti, God ndo mwenye wanga anachaguanga wasee, na especially watu kama akina Junet wenye wametry sana kupata hii kitu, of course through baba, wanasema that hii kitu sasa saa hizi hakuna mtu anaweza wapatia, hii ni kitu yenye God mwenyewe ndio anakuja anapatia wasee. Sasa jana kwa bunge kulikuwa na motion fulani yenye Junet alikuwa ameleta pamoja na mbugi yake, na hiyo motion ilikuwa inasema that wale watu wanatengeneza IEBC, ile selection panel yenye ilichaguliwa, iliitisha ipatiwe 2 additional weeks ndio akuwe able kumaliza hii kazi. Huko kwa bunge hawaziiti wiki 2, wanaziita siku 14. Lakini sasa kuna watu wenye kidogo walikuwa wana object, but sasa Junet unajua alikuwa anakaa kuitetea vizuri. Na mimi hata nikashangaa saizi hata mtu akiwatch bunge mazee ana watch nini, kwa sababu Junet anasema kitu anamaliza kama minority leader, alafu hii pande ingine unasikia sijui ni deputy majority leader, like anaingia tu ase mazee, wanaongea tu the same language. Now ile story imekuwa hapa ni kuna watu wanasema that hata hiyo selection panel vile ilichaguliwa yenyewe ilikuwa na ngori, ati because kulingana na Junet anasema walichukua two members from minority na majority, wakaenda bado wakachukua two religious leader, jamaa mmoja wa ICPAK, jamaa mmoja wa non-parliamentary parties na pia mwingine wa Law Society. So hiyo mbugi ilikuwa mbugi karibu ya mtu 10, unanipata? Na hiyo sasa ndio yenye imekuwa ikifanyanga ma interviews last week na hiyo last week ingine, na ndio maana sasa saa hizi wanaona hawawezani kumaliza hiyo time, hawawezani kuleta chair kama hiyo time haijaisha. Na mimi nikashangaa, kwani kama sisi wa Kenya tukiwatch tunaweza ona huyu ndio mwenye mnafaa mpatie ama mpatie huyu? Like time nyingine mnaweza kuwa mnaitisha ya kazi gani? Juu of course sasa wakiitisha time nyingine, of course inakampia na budget nyingine hiyo wiki nyingine ama namna gani, si ndio? Aidhuru tunawacheki sana. Now wanasema hii IEBC reconstitution ni something yenye ni very important na hakuna haja yoyote ya kupatia ama jamaa pressure, na pia ndio interviews ifanywe vizuri bila kuharakisha watu. Si tuongeze tu hizi wiki 2 ndio mtu akikuja kuulizwa maswali hata yeye anafeel ameenda mtaani kama vitu zake zote zimekuwa vizuri. So kuna huyu deputy majority leader sasa wa hii side nyingine alikuwa anasema that watu wakiitisha time wapatiwe because iko within the law, si ati tutakuwa tunavunja sheria bana sisi tukiwapatia time. We hebu niwaulize bana, si kitu iletwe mbio mbio tuanze kurecall wale watu tuna recall, wale wenye wanangoja 2027 wangoje. Juu ama inaweza kuwa tu ni deliberate tu waipeleke pole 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 mpaka saa waitoe time yenye tunaona hakuna haja ya kurecall wase, like tuseme tungoje tu ama ni namna gani? Ile mbugi ilikuwa mbugi ya mtu 9, pole, haikuwa mbugi ya mtu 10. But sasa nimesikia Junet akisema kama watu wataki hii IEBC yenye wanatengeneza, ati kila mtu kila region watengeneze ka IEBC kao kadogo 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 kadogo, nyi mtaenda mvotie huko mazee. We Junet,